Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu ni nyingi sana hapa baada ya mke wa Roma Mkatoliki kuwa amempata mbaya wake ambaye aliweza kurekod video na akamtumia Mange Kimambi juzi kati hapa kwamba bwana, mke wa Roma Mkatoliki, dada Mange aliweza kuandika hiyo habari kwamba mke wa Roma Mkatoliki ameweza kunaswa Juliana Pub akiwa amekumbatiwa na mwanaume asiyejulikana. Na Mange Kimambi akaja akasema mwanamke huyu bwana anadanga kwa sababu Roma Mkatoliki hatumi pesa. Unaona, Roma Mkatoliki hatumi pesa. Sasa mdada huyu bwana akaweza kupata mbaya wake. Tuangalie jamani hapo video sasa. By the way ni sauti, video nimeitoa kwa sababu kidogo yuko hashi sana, au sio? Ya, tuangalie, tusikilize hapo mke wa Roma pamoja na huyo mbaya wake aliyempata.
Nina hasira.
Hapana.
Umepata shilingi ngapi dada? Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi? Mimi sina shida kukugusa, simshiki mtu wa watu. Kama una kifafa chako kaanguka kafa. Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi?
Wewe sema ukweli wako.
Sijalipo.
Umelipwa shilingi ngapi? Unajua mtu ambaye ananichafua kila siku kwa kipumbavu.
Eli, Eli, video za Juliana zote zipo kwenye
Umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipo dada.
Kaka,
akaunti.
Naomba unisamehe.
dada, huyu nilokumbatiana
Zote.
Zote zipo.
naye, nilokuwa naye ni shemeji yangu.
Zote zipo. Mwambie kuonyesha.
Niko na shemeji yangu mkubwa, mke wake ni huyu. Niko na mawifi zangu dada. Niangalie vizuri.
Naomba unisamehe nakuomba.
Mtu yuko Back of you.
Wado nisikilize vizuri. Usiniambie unaomba samahani. Wewe unajua yule dada ananichafua mara ngapi? Unaharibu status brand yangu ambayo nimetengeneza kwa miaka mingapi? Mimi sio mtu wa kuja Juliana.
Umesikia dadangu?
Hadi nafika Juliana niko na watu ambao naelewa nafanyaje. Mume wangu anajua niko wapi. Hebu unanielewa sijui?
Naomba unisamehe nakuomba.
Na nilikuona since naingia we dada. Serious nakwambia from deep nakuona una record. Namwambia wifi yangu yule mwenye mimba, naomba muangalie yule dada ananiangalia na tangu naingia. Na ndio maana hawa tuliona post nikamwambia shemeji yangu, dada leo ni rekodi ni yule. Kwa nini ili wewe? Umelipwa shilingi ngapi? Hebu niambie kwanza umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipo.
Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipo dada.
Sasa ili weje?
Naomba unisamehe
Dada, huyo
Unajua
nakuomba.
ni mke.
unachafua.
Unajua huyu ni mke.
Mimi ni mke wa mtu eh. Hata ningekuwa niko na bwana, mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisamehe sitarudia tena. Nisamehe. Pale nilikosea, hapana, naomba unisamehe.
Unataka kuharibu ndoa yangu au naamini huko mitandaoni labda mimi nimegombana na mume wangu?
Hamna, naomba unisamehe.
Au nikuthibitishie kwamba mimi na mume wangu tuko sawa? Mume wangu ndo kaniambia sasa nije huko ofisini nisikuache.
Naomba unisamehe nakuomba.
Na sikuachi dada.
Yaani yeye ndo amepiga simu.
I swear, mume wangu niko tushasamehe.
Dada, unaona mimi nilikwambia Aisha?
Mume wangu kapiga simu nisikuache na aishi.
Yaani yeye ndo amenipigia simu mimi, amenilalamikia. Mimi nilisamehe binafsi.
Sikusamehe dadangu, sikudanganye.
Yeye ndo alipiga simu.
Yaani watu kama wewe wako wengi.
Mpigie simu. Nancy, mpigie simu Roma.
Mtu kama wewe mko wengi sana. Kwa sababu watu mnachafua watu pasipo kuwafahamu. Nimekuja na familia yangu msichana, familia yangu. Huyu ni shemeji yangu mdogo wake baba Ivan. Huyu ni dada yangu kaolewa na kaka yake baba Ivan. Niko na mawifi zangu nimeongozana nao naingia nao. You post me, you don't know me. Nakumbatiwa na shemeji yangu.
Naomba unisamehe.
Stop it. Leo tutajua. Siwezi.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyo akaja akasema kwamba dada kamrekodi video mke wa Roma akiwa Juliana Pub akikumbatiana na shemeji yake na akaipeleka kwa Mange Kimambi. Kumbe alionekana bwana alivyokuwa anamrekodi baada ya habari kupostiwa kwa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba tuseme sasa hivi kila mtu ana spy wake bila kujua. Anasubiri ufanye tu tukio ili arushiwe Mange Kimambi. Ila mimi angechezea kipigo cha maana kwanza, kifafa kiamke vizuri. Mjasa kwamba alafu tatizo sio hilo, tatizo ni sisi wa Tanzania tunapenda udaku, na ndio maana Mange Kimambi tunamsupport na anazidi kushine kwa kufanya ujinga kama huu. Kwa sababu kwamba usimwache kabisa, mnyoshe mpumbavu huyo, menda wa mimba, chula mchawi, fala sana huyo. Kitoka hapo uende kwa Mange Kimambi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba yani hata mimi sikuachi, maana huku ni kuharibu ndoa za watu aise hivi hivi na kwa kuendekeza njaa tena kwa mshtaki kabisa na nywele zake kama nywele za siri za kwapa lililojaa jasho. Na Mange Kimambi siku kijichanganya tu kuja Bongo apigwe mpaka afe.
Kwa sababu kwamba haya sasa, nyie endeleeni kulishwa matango sumu na mdangaji wa Garden Bistro. Mange Kimambi kashindwa kudanga apate dola, anataka bukubuku. Umeingia sawa kwamba kwani Mange mwenyewe anasemaje? Au nakojoa hayo maziwa jamani alivyo huyu mdada. Kwa sababu kwamba safi sana ise, bado nesi anayetoa taarifa za Profesa J, siku zake zitafika, maana ziko zinahesabika. Yeye akazane tu kutoa siri za mgonjwa, ipo siku. Yaba mwingine akaja akasema kwamba na huyu ndo atuambie aliingiaje kwa Profesa J, hatuna muda wa kuendelea kutafuta mwingine. Sasa kwamba Mange Kimambi jamani atawaponza wengi sana, hii njaa ya mjini aisee, maana wadada wana njaa balaa. Kwa sababu kwamba kwanza Mange Kimambi ni dini gani jamani? Maana Muislamu huwezi kuwa na matendo kama yale ya kuchafua binadamu wenzio, tena wengine wapo katika ndoa. Kwa sababu kwamba hakuna mtu mwenye nyonyo kubwa aliwahi kuwa na akili minyonyo hii. Kwa sababu kwamba na usimsamehe hata kidogo, mpe mpaka ajue kubalance story, sio kukimbizwa kwenye app, sio tunakimbizwa kwenye app. Wai hali ya hewa imechafuka, kumbe uongo. Hapa mwingine akaja akasema mengi Mange Kimambi anawaponza wengi sana ise, kila kukicha. Mkomage na nyie sasa. Mwingine sasa kwamba mbona mke wa Roma ana mkono mzito, ingekuwa mimi nishamrushia kofi kama Raka Kathmis. Sasa kwamba kimeumana kasha bilibu huyo jamani. Sasa kwamba du wamzibue tu jamani. Kwa sababu kwamba kazi anayo. Kwa sababu kwamba wamuue tu mpumbavu huyo, ona matiti yake. Kwa sababu kwamba mbona mambo mengine jamani anakela, hata kama ndo kutafuta hela unakuja kuharibu ndoa za watu, sijapenda kwa kweli. Mwingine sasa kwamba ningepasua hiyo simu yake ya kwanza kabisa, cha kwanza kabisa, alafu cha pili kofi tatu, alafu kingefahamika. Kwa sababu kwamba yani ningerukia huyu, anasema kwamba huyu itakuwa ni mgeni wa umbea, ama kwamba yani ningeruka huyu, anasema huyu atakuwa ni mgeni wa umbea, ama alitunza ile video kwenye simu yake. Sasa yeye mke wa star, kwa nini amkumbatie hadharani shemeji yake? Huyu dada sio mbea original, ndo maana ana mbwela mbwela tu. Kwa sababu kwamba kabisa huyu ni mgeni wa umbea. Juma Lokole hata umwambie wo kwamba Juma Lokole utamwambia huo ujinga kweli akubali. Ongea kwamba Mange Kimambi anazidi kuwaponza watoto za watu kila siku, kisa bukubuku zake. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mwenyewe app yake anavyoarukaga hata ajalipo jamani, tayari kaingia mkenge. Kwa sababu kwamba Mange anastahili kurogwa, hata anastahili kurogwa, maana huyo kazoe kazusha na kuharibu nyuma. Kwa sababu kwamba yani mimi wala siangalii hiyo video. Mimi macho yangu yote hapo kwenye hicho kipini nini? Kipicha kidogo. Umeingia sasa kwamba safi sana na wala usimsamehe, tabia mbaya kabisa hiyo. Inakuwaje unataka kuharibu mahusiano ya watu kweli jamani du? Haya bwana.